Rais William Ruto sasa amewataka wananchi kusalimisha silaha zote haramu wanazomiliki kinyume na sheria. Rais aliyesema haya alipoongoza zoezi la kuharibu silaha haramu katika eneo la Ngong katika kaunti ya Kajiado. Rais vilevile amewahakikishia Wakenya kwamba hatua kali zitachukuliwa kwa maafisa wa polisi wanaohangaisha raia.
Akiongoza maadhimisho ya miaka 20 tangu kituo cha kikanda cha silaha ndogo ndogo ya ukanda kilipozinduliwa, Rais William Ruto aliwataka wananchi kusalimisha silaha wanazomiliki kinyume cha sheria, akionya kwamba hatua za kisheria zitachukuliwa kwa yoyote yule atakayeonekana kuwa tishio kwa usalama wa taifa.
A firearm in the wrong hands is not just a potent weapon. It is a direct assault on the safety of our citizens.
Akizungumza siku ya Ijumaa alipoongoza zoezi la utekelezaji wa silaha haramu, Rais Ruto alisisitiza umuhimu wa ushirikiano, akisema kwamba ni jukumu la kila taifa kukumbatia makubaliano ya usalama kwa mataifa husika.
I commend both our security agencies and responsible citizens and communities, including religious and community leaders, whose civic mindedness and patriotism have made this national milestone possible.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alisisitiza kwamba serikali inafanya kile iwezalo kuhakikisha kuwa utovu wa usalama unaosababishwa na umiliki wa silaha haramu unakomeshwa kabisa, hasa katika eneo la Kerio Valley.
If you take the example of Kenya, Your Excellency, the operation that has been going on in the places of Upper Eastern, for example, Your Excellency, in the places of Marsabit, it's of no consequences if there is no closer collaboration and support from the neighboring country of Ethiopia.
Aidha, Murkomen aliunga mkono juhudi za mataifa wanachama wa RESCA kwa kubuni sera zinazoana kwa minajili ya kudumisha usalama kanda.
It was discovered that it was an exercise in futility to do a disarmament in one country and leave the neighboring country.
Zoezi hilo lilishuhudia zaidi ya silaha 6,000 zilizosalimishwa kwa hiari kati ya mwaka 2022 na mwaka 2025 zikiharibiwa katika kituo hicho cha ukusanyaji silaha haramu. Kituo cha kikanda cha kudhibiti silaha ndogo ndogo almaarufu RESCA kilianzishwa mwaka 2005, jukumu lake likiwa ni kuzuia, kudhibiti na kupunguza usambazaji wa silaha ndogo ndogo na silaha nyepesi kati ya ukanda wa maziwa makuu, pembe ya Afrika na nchi jirani. Stephen Masha, Runinga KU.